Mimi ni mwigizaji kama ulivyosema, lakini pia mimi ni mfanyabiashara. Ndio.
Hongera sana. Unafanya biashara gani?
Asante, ninafanya biashara za hotel.
Okay.
Ndio.
Tuzungumzie kwenye sanaa kidogo. Kwa mtu labda ambaye anafuatilia sanaa ya movie na nini, ni movie gani ambayo ya kwako iko sokoni sasa hivi?
Ambayo
Iko sokoni?
ziko nyingi, lakini pia ambayo naweza kuitaja kwa sasa ni Pigo la Fedheha, Ushindi wa Milele.
Okay.
Ndio.
Kazi yako ya sanaa unaifanyia wapi? Mwanza au Dar?
Ninaifanyia Mwanza.
Unaifanyia Mwanza.
Ndio, lakini pia huwa tunashirikiana na wasanii kutoka.
Sawa. Soko la sanaa Mwanza likoje kwa Mwanza?
Sio zuri sana, ni la wastani.
Wastani, eh?
Ndio.
Okay, sawa. Ume mipango gani sasa kama la wastani una kuiboresha biashara yako, labda utapeleka sehemu utahamia Dar au ni wapi?
Sijafikiri kwa miada.
Yeah.
Ndio, sijafikiri.
Ni target ni nini?
Yaani kwa sababu nina vitu vingi vya kufanya, sio usanii tu. Hiyo pia inanilazimu kwa nisihamie.
Okay.
Kwa hiyo nipo sehemu zote, niko Mwanza, niko Dar, niko Mbeya.
Okay.
So kwa hiyo niko
Ni kwamba biashara yako ndio ina keep busy mpaka inafikia hatua kwamba maisha yako yatakuwa Mwanza tu au ikoje?
kwa sababu Mwanza pia nimewekeza vitu vingi, kwa hiyo inanilazimu kuwepo Mwanza.
Okay, sawa. Kuingia kwenye biashara inamaanisha kwamba kwa sababu ya tasnia hailipi.
No, hapana. Ni vitu ambavyo navifanya. Kwa sababu nimeingia kwenye sanaa, niko na hizo biashara before.
Okay, lakini sanaa imekunufaisha kwa namna moja ama nyingine.
Kiasi chake.
Kiasi chake.
Ndio.
Okay, una mipango kuja kuiacha labda?
Siwezi kusema kwa sasa. Siwezi kusema, siwezi kuzungumzia.
Okay, tumeona wasanii wengi wa movie pia wanaingia kwenye muziki. Tunategemea kukuona labda siku moja na wewe ukiimba au ni vipi?
Mimi naweza kuimba, of course naimba, lakini sio kuimba kwa maana ya kwamba
Okay.
Sawa.
Ushawahi kuimba? Unaweza ukatupa kionjo kidogo?
Kwa sasa siwezi.
Sogea, njoo kidogo.
Oh, kwa sababu sijajipanga, sio special kwa ajili ya kuimba.
Okay.
Ndio.
Sawa, kwenye akaunti yako ya Instagram, especially Instagram pale mara nyingi nakufuatilia sana kwenye Rebbie the Boss Lady na kuona mara nyingi unaposti baadhi ya wacheza mpira. Moja kati yao ni Erasto Nyoni. Na nakumbuka posti yako ya mwisho ambayo niliona uliweka kama kikopa fulani hivi. Nikawa nimehisi labda Rebbie the Boss Lady na Erasto Nyoni kuna kitu hapa, kuna kitu kinaendelea.
Kwani kumposti mtu ni dhambi?
Dhambi ni makopa.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu kuna watu wengi wanawaposti wachezaji ambao hata hawawajui, hawawafahamu, lakini wanawaposti ni kwa sababu tu wanawapenda, pengine wanafanya vizuri. Mimi ni shabiki wa Simba, naipenda Simba tokea nikiwa na umri mdogo, lakini nimeendelea hivyo.
Okay.
Simba kuna wachezaji wengi sana wazuri, kwa nini awe Erasto Nyoni na asiwe mtu mwingine?
Lakini mbona nimeposti wachezaji wengi, nimemposti Wawa, nimemposti Chama, nimemposti Okwi. Kwa nini awe Nyoni?
Na ndio mpaka umweke DP?
Hapana.
Ni ushabiki tu kwa Erasto Nyoni mpaka umweke DP.
Lakini wewe ukiulizwa ni nani anayeweza kucheza penalty kwa hapa Tanzania, unaweza kutaja nani?
Usiende ambaye?
Anaweza kupiga penalty, mpiga penalty mzuri unaweza kutaja nani?
Piga penalty nzuri.
Una namba ya Erasto?
Siwezi kuzungumzia hayo kwa kweli, siwezi. Ni maisha yangu private. Siwezi.
Lakini ni rafiki yako na mna ukaribu naye?
Siwezi kuongelea hayo jamani, siwezi.
Simba umeenda Zambia, una kipi cha kuongea na unacheza Jumamosi I think.
Mimi nawaombea wafanye vizuri, naamini watafanya vizuri kwa sababu ndio kawaida yao.
Okay.
Na kuona huko karibu sana pia na moja kati ya star wa Bongo Movie Johari. I think kuna kitu ambacho maybe mlishe kufanya kazi ama ushikaji wako na Johari ukoje, labda pengine mtu ambaye ajui na anakuona kwenye Instagram pale mara nyingi mnakomentiana, mna like pia.
Oh, Johari ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu, na hivi nimefika hapa, najua kama niko hapa baadaye tutaonana, tutaongea, tutashauriana, kuna vitu ambavyo tunavifanya mimi na yeye hivyo.
Okay. So far, mara kwanza wakati tunaanza interview hapa kabla umesema kwamba unafanya biashara, labda kwa mtu mwingine ambaye angejua, angependa kujua, umesema kwamba ni mahoteli. Biashara mahoteli unamaanisha nini? Mimi sijaelewa vizuri, au ali umemuelewa?
Oh, yani ni hoteli kwa maana ya hoteli. Hoteli ni sehemu ambapo wanalala watu, wanapata chakula, wanakunywa pia.
Okay, unamiliki hoteli.
Ndio.
Uko vizuri, hongera pia.
Asante KC.
KC, niko Mwanza tu na matawi.
Ndio. Iko Mwanza, Mbeya pia.
Okay. Sawa.
Lakini pia tuko Malawi.
Hadi Malawi.
Ndio.
Hongera sana dada.
Asante.
Tuko na young billionaire. Naomba tukuache ukapumzika basi, najua umechoka sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Mbarikiwe.
Karibu sana.
Asante sana.